Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakwenda juzana vitu ambavyo vimezidi kufuruma huko chini na vimezidi kuonekana kwamba vinazidi kupanda kwenye headline kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vimekuwa vikiwahusisha macelebrity wakubwa sana na ni watu ambao of course wamezidi kufuatiliwa katika hali ya juu sana. Hichi ndio kitu pekee ambacho kinazidi kufanya mambo haya yanazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa na kuzidi kuchukuliwa katika attention ambayo ni hali ya juu. So kuna biggest issue ambayo imeweza kuhappen na hii imekuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu bwana imekuwa ina doubt kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kuhappen kwa sababu kinamhusu moja kati ya celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambao of course kiwanda cha music kimezidi kuyatambua maajabu yake ambayo anazidi kuyafanya kila siku, namna ambavyo amekuwa na mamlaka makubwa sana ya kuweza kuupindua mziki vile ambavyo anakuwa anataka, amekuwa akiutengeneza katika level za hali ya juu, na mwisho siku unampa impact ambayo ni kubwa sana sana sana, haswa kwenye kuokota maokoto. Lakini nje ya kuokota maokoto pia anajikuta kwamba yupo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kupata idadi kubwa ya watu ambao hawa ndio ambao wamezidi kumfanya na kuwa well famous au well known kwa idadi kubwa ya watu, na kumfanya pia anazidi kuwa ni moja kati ya artist ambaye anazidi kuwa ana trend zaidi kila siku, kwa sababu idadi kubwa watu inahitaji kupata update kuhusiana na yeye, vitu ambavyo anakuwa anavifanya. So hii inamtengenezea power ambayo ni kubwa sana kila siku. So si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na wengi wakimjua kwa jina kama hilo, kwa sababu ndilo jina la kazi au ambalo amekuwa akilitumia kuweza kuhakikisha kwamba anaburudisha kijiji cha watu ambao of course amekuwa akimpa sikio kwenye vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya. So tumeweza kuona mafanikio yake makubwa katika engo ya music, mambo mengi anayozidi kufanya analeta impact kubwa, na hivyo recently tumeweza kuona ameweza kufanya show yake kubwa sana. Ameweza na show ya kipati cha South Africa pale ambako pale bwana, ile ni show ambayo imeweza kuandaliwa na DStv au Sobana Delicious Festival, moja kati ya show kubwa sana ambayo Jason Derulo na Diamond Platnumz, lakini pia Cheli na Carlson waliweza kuperform kwa pamoja na ngoma lao la Komasava liliweza kuchapwa kweli kweli na watu waliweza kuvibe katika level ya hali ya juu sana. Lakini after hapo bwana aliweza kurudi hapa 255 kwa sababu alikuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwepo kwenye ziara yake Songea, ambako hii bwana imeweza kufanyika siku ya jana, ambapo of course Diamond Platnumz ameweza kuhudhuria na kuweza kutoa performance yake bado ambayo ni kubwa sana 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 na kuweza kuwaimbisha kijiji cha watu magoma yake mbalimbali ambayo ameweza kuyatoa, na Komasava bado imeweza kuonekana kwamba inaendelea kuchapa the thing, yani kuendelea kushika namba moja kwenye playlist yake kwa kuwa ngoma ambayo inaimbwa kwa kasi kweli kweli. So hii inazidi kumpa confidence na kuweza kuona kwamba mziki wake anaotengeneza umezidi kuendelea kuwashika idadi kubwa watu na wengi kuzidi kupenda creativity ambayo anakuwa anaifanya, kwa sababu imekuwa ni bonus kubwa sana yeye kujikuta kwamba anazidi kutengeneza mziki mzuri ambao unaacha impact na legacy ambayo ni kubwa sana kwa upande wake, lakini pia na kwenye tasnia nzima kiujumla. So issue ambayo imekuwa ni gumzo ni kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya. Kumbuka kwamba hivi recently ameweza kuannounce kwamba kuna moja kati ya goma lake anakwenda kuliachia na ni baada ya siku 3, na leo ni siku ambayo of course ni ya mwisho, so tunategemea siku ya kesho anakwenda kuachia chupa lake ambalo hili ataweka wazi ni nani ambaye ameweza kumfanyia featuring humo ndani au ameweza kumshirikisha katika goma hili ambao of course linatakiwa kuweza kuendeleza pale ambapo Komasava imeweza kuishia, yani inaenda kutanua yale mawanda ya Komasava ambako yameishia, kwa sababu goals la Diamond Platnumz right now ni kuendelea kuliteka soko la nje. So obvious tuna expect bwana ni moja kati ya artist ambaye anakwenda kufanya naye basi ili collab atakuwa ni artist mkubwa sana ambaye ataenda kusababisha idadi kubwa ya watu kutaka kumpa attention ya hali ya juu sana Diamond Platnumz, lakini pia nje hapo pia kuendelea kufanya ngoma zake zidi kutoboa unyamwezini, ili azidi kupata show zaidi ambazo of course zitazidi kufanya ngoma zake ziendelee kukubalika, lakini pia taifa liendelee kuonekana kwamba lina talent kweli kweli, hasa hapa 255 muziki ambao unatengenezwa hapa, kwa sababu tunaona producer ambaye anatumika sana sana ni S2 Keys na maproducer wengine ambao wako hapa 255 waendelee kupata ile airtime kubwa sana kwa artist huyu Diamond Platnumz baada ya kwenda kufika umataifani huko kuweza kufikisha mziki. So watu wengi wanasubiria kutaka kujua hiyo taarifa ni nani ambaye of course atakuwepo yuko kwenye hii featuring ambayo ni balaa kweli kweli. Lakini wakiwa wanaendelea kufikiria bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili ameweza kuliibua mpenzi wake wa Diamond Platnumz, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa ni moja kati ya mtu muhimu sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa na nafasi yake Kwake haswa kwenye swala la kumfanya bwana anakuwa katika peaceful mindset nini, aendelee kuweka mitikasi yake na kuwa inanyooka kwenye baadhi ya vitu na vitu kama hizo. So all in all, vitu kama hivi vinazidi kumfanya Diamond Platnumz azidi kukubali sana uwepo wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu hichi ambacho ameweza kukifanya Zuchu kimeweza kuzua mjadala kwelikweli. Nakumbuka Zuchu amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana, hasa kwenye mtandao wa Snapchat, na huku ndiko ambako ameweza kuzua hoja kubwa sana kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Baadhi ya picha ambazo ameweza kuziposti kwenye peji yake ya Snapchat ndizo ambazo zimezua matukio mazito sana na kuweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza ku raise up doubt ambazo ni nzito, kwa sababu aliweza kuonekana yupo na mwanadada ambaye huyu unayemwona hapo kwenye picha wakiwa na ukaribu fulani hivi, Diamond Platnumz akionekana na share mawili matatu na huyu mwanadada ambaye of course bwana ukaribu wao umezidi kuonekana wanazidi kuongezeka siku hadi siku, kitu ambacho of course kimezidi ku raise up doubt kwa Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa na malengo makubwa sana na Diamond Platnumz kuweza kuolewa, kuweza kupata watoto, kuweza kujenga familia na vitu kama hizo. So kuona indicator kama hizi always zinakuwa zinamchukua sana na kuweza kuona kama kuna kitu extra huenda kinaweza kika happen baina ya watu wawili. So ugomvi ulipoanzia ni baada ya Zuchu kuweza kutuma ujumbe wake mzito kwa Diamond Platnumz kuweza kumtaka bwana aendelee ku maintain uhusiano wake na yeye kwa ukaribu sana na kuweza kuweka mipaka zaidi kwa watu wengine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.